Nisikia vizuri tangu siku hiyo, nimekuwa mzima, sijasikia tena vidonda vya tumbo.
Kwa ufupi, Gladness alizaliwa akiwa mzima wa afya. Alipofika darasa la 4, siku moja akiwa shuleni, lakini ile damu iliyokuwa mikononi hata akinawa alfajiri ninapokwenda kumwamsha unakuta mtoto amelala kwenye dimbwi la damu. Nikamuuliza Gladness, kwani ulikuwa wapi? Akasema, mama, nilikokuwa nilikuwa nalima kule, nimeona watu wengi ninaowafahamu na wengine ni ndugu wa karibu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wanangu. Baba, umekuwa faraja juu ya familia yangu, umekuwa furaha juu ya wanangu, umekuwa jibu juu ya maisha.
Mungu tunakuinua.
Naweza kuua. Umeona? Babangu mzazi akasemaje, mwanangu hawezi kuwa mchawi. Ila naamini yule Mungu anayemwabudu ndo alofanya yote haya.
Mimi ni Israeli. Sizungumzii Israeli kama taifa. Haleluya. Ninazungumzia Israeli kibiblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwezi wa rehema na neema. Lakini pia tumepata neno la kiufunuo kwamba ni wiki ya kushambuliwa na baraka. Haleluya. Ndiyo maana ninakwambia mimi ni Israeli. Kwa hiyo hata wewe unaweza kusema mimi ni Israeli. Sisikii sauti. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Haleluya. Kwa nini mimi ni Israeli? Ukisoma katika Biblia tunaipata na tunaelewa vizuri story ya wana wa Israeli. Wanaitwa wana wa Israeli ni kwa sababu alikuwepo Israeli. Haleluya. Ni sawa kama sisi tunavyoitwa wana wa Kapanga. Ni kwa sababu mwanzo alikuwepo Kapanga. Haleluya. Mwanzoni tuliitwa wana wa Ibrahimu kwa maana ni uzao wa Ibrahimu. Lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu aliiweka kwa Ibrahimu, ikatembea na Isaka, ikatembea na Yakobo. Haleluya. Ilipofika kwa Yakobo, ile baraka Yakobo akaing'ang'ania, na kwa sababu Mungu aliona uhitaji wake au king'ang'anizi chake, akabadilisha mfumo, akabadilisha jina, akabadilisha gia, akamwambia hauta tena itwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Ni kwa sababu gani ninakwambia mimi ni Israeli? Msomaji, naomba ukanisomee kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7. Hapo ndipo ibada yangu imesimama. Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Aliyefika nisomee. Hakuna ambaye amefika. Wagalatia 6 mstari wa 7. Kama umefika Pastor nani? Pastor Grace nisomee.
Galatia 6 mstari ule wa 7 imeandikwa, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Ndiyo. Msidanganyike, kwa kuwa Mungu hadhihakiwi.
kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
ndicho atakachovuna.
Asante. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya Israeli maana yake ni mbarikiwa. Haleluya. Ni mtu aliyebarikiwa na Bwana. Lakini kwa nguvu ya jina ambalo Mungu aliliweka kulitoa katika Yakobo, kuliweka katika Israeli, alithibitisha nguvu yake, nguvu ya utawala. Kwa maana Israeli ni mtawala. Haleluya. Ni kwa sababu gani ninakwambia ni mbarikiwa alafu ni mtawala? Hauwezi kutawala kama sio mbarikiwa. Haleluya. Mpaka uwe na roho ya ubarikiwa ndani ndio utawale.
Na ndiyo sababu unaona hata watoto wanapozaliwa wanabarikiwa. Ile neno ubarikio imeibeba nguvu ya wao kutawala. Haleluya. Yamkini unambariki mtoto haujui ni kwa nini unambariki. Yamkini unabariki nyumba haujui ni kwa nini unaibariki. Yamkini unaomba hata kubariki huduma lakini hujui ni kwa nini unabariki. Haleluya. Neno ubarikio limebeba nguvu ya utawala. Kwa hiyo unapobarikiwa ndani ya Yesu inamaanisha umeibeba nguvu ya kutawala ukiwa ndani ya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikio inaendana na kuwekwa wakfu, kwamba unaweza ukawekwa wakfu. Maana ya kuwekwa wakfu ni kubarikiwa, lakini unapobarikiwa unasimamishwa kuwa mtawala wa mahali au eneo ambalo unapaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba mimi ni Israeli, ninatamani ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe kile unachokifikiri, ubadilishe mawazo, kisha ujitambue kwamba mimi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumzia baraka, ninapozungumzia neno baraka, haleluya, tumeambiwa ni wiki ya kufanyeje? Ya kushambuliwa na baraka, kushambuliwa na vitu vyema. Haleluya. Kushambuliwa na faida, kushambuliwa na vitu vizuri. Haleluya. Kushambuliwa, baraka haina machozi, baraka haina majuto, baraka haina masononeko. Ndani ya baraka kunako kicheko. Kwa ninapozungumzia neno baraka, ninazungumzia kicheko kilicho ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Au ninazungumzia faida iliyo ndani ya mtu. Ninazungumzia uwezo ulioko ndani ya mtu. Haleluya. Andika pointi inasema hivi: baraka huja kwa mtu kwa njia tatu. Baraka humwijia mtu au huja kwa mtu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kusikia, njia ya pili ni kuona, njia ya tatu ni kuamini. Baraka inamwijia mtu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni kusikia, njia ya pili ni kuona, njia ya tatu ni kuamini. Msomaji kanisomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa pili. Alafu msomaji mwingine anitafutie kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15. Torati 28 mstari wa pili.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 imeandikwa, na baraka hizi zote zitakujilia
Ndiyo. Ndiyo. Na baraka hizi zote zitakujilia wewe.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Ishia hapo hapo. Na kukupata pale utakaposikia sauti ya nini? Kwa hiyo tunapozungumzia sauti ya Bwana, yamkini ni mafundisho ambayo mchungaji anatufundisha hapa. Haleluya. Umesikia ushuhuda wa Mama Gladness, amesema alikuwa anapitia changamoto, lakini akaja kwenye ibada siku moja akasikia neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Alipolisikia lile neno tu akalifanyia kazi sawa sawa na alivyolisikia, kisha uponyaji ukatokea kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha familia ilikuwa imepoteza baraka ya familia, ila kwa kusikia neno tu baraka ikarejea ndani ya familia. Yamkini hata wewe kuna mahali umepoteza, ila ni kwa sababu hausikii. Halo? Tuna masikio lakini hatufanyeje? Tuna masikio lakini hatufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe baraka ina uwezo wa kumwijia mtu pale yule mtu atakapoamua kusikia neno la Bwana. Atakapoamua tu kusikiliza neno la Bwana, atalifanyia kazi, baraka itatokea kwenye maisha yake. Haleluya. Msomaji, naomba ukanisomee kitabu hicho cha Kutoka 14 mstari wa 15. Kutoka 14 mstari wa 15.
Nitasoma Kutoka 14 mstari wa 15 imeandikwa, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Ndiyo. Bwana akamwambia Musa,
Unanililia mimi?
Mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ishia hapo hapo. Haleluya. Mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee. Wana wa Israeli wanatoka Misri. Haleluya. Katikati ya safari wanaiona bahari mbele. Lakini baada ya kuiona ile bahari wanaanza kunungunika. Hawaamini ndani ya mioyo yao kwamba Mungu anaweza kuipasua ile bahari. Lakini kile kitendo cha Mungu kumwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasinililie mimi, bali wasonge wapi? Yaani ile neno kusonga mbele inamaanisha ni kuinua kiwango cha nini? Cha kuamini. Kumbe kiwango cha kuamini kina uwezo wa kuivuta baraka yako. Haleluya. Walipoamini tu, Mungu anampa maelekezo Musa, inyoshe fimbo. Huwezi kunyoosha fimbo kama hauamini ndani. Haleluya. Kwa maana imani ya mtu inaanzia ndani. Kwa hiyo kitendo cha kuinyosha ile fimbo tu, bahari inapasuka, wana wa Israeli wanapita. Pale kuna vitu viwili. Kuna kuona na kuamini. Inamaanisha pale wameona ukuu wa Mungu uliotendeka kwenye maisha yao. Unapoona ukuu wa Mungu umetokea kwenye maisha yako, lazima kiwango chako cha imani kitapanda. Pale kiwango chako cha imani kitakapopanda, basi kuna baraka itakuijia. Lakini una bahati mbaya unayeona lakini haupandi. Na umeleta changamoto sana kwenye makanisa. Na watu wa namna hiyo wanaongoza kuhama makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamtafuta Mungu wasiyemuona wala wasiyemjua. Anaweza akafika hapa akaona watu wanaponywa, lakini ameona tu, kuona kwake hakujapandisha kiwango cha imani ndani. Anasema hapa hapana, ngoja niende sehemu nyingine. Na watu wa namna hiyo wamekuwa na roho za kuanguka na kuanguka na kuanguka. Kama una hiyo roho, upone kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni roho inayokukosesha baraka. Ni roho inayokufanya usifike pale unapotakiwa kwenda, na ni roho inayokufanya usipate kile ambacho unakitaka au kile ambacho Mungu amekisudia kwenye maisha yako. Unapofika mahali Mungu anakutendea, pachukulie kile alichonitendea Mungu, huu ni wakati na majira yangu ya kuinuka. Lakini usipoamini ukatembea kwa wasiwasi, baraka yako haitakuijia. Watu wengi kwenye maisha tumepoteza baraka. Na kupoteza baraka kumefanya tumekuwa watu wa ukiwa, tumekuwa watu wa ukiwa, tumekuwa watu wa kulia, tumekuwa watu wa kuhangaika na hatujui mlango wa kutokea. Ni wiki ya kusongwa songwa na baraka, lakini ninaamini sio wote ambao tunapokea baraka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema ni wiki ya kushambuliwa na baraka, lakini haioni baraka. Ni uongo, ni ukweli? Yaani hauioni nini? Yaani unasikia mwingine anashuhudia, lakini unasema mbona kwangu hakuna. Lakini kwa sababu wengine wanasema, unajiambatanisha nao hivyo hivyo. Lakini unakuja ukifika nyumbani unalia tena kwamba mbona wengine wanashangilia wanapokea baraka, mbona wengine wanashuhudia wanasoma vitabu wanafunguliwa, mbona wengine wanamtolea Bwana wanabarikiwa, mimi baraka yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tupatafute mahali ambapo tumepotezea baraka zetu, alafu kisha Bwana atukumbuke na atuinue tena tupokee. Msomaji kanisomee kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kutoka 16 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Nitasoma.
Ndiyo.
Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 3 imeandikwa.
Ndiyo.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia.
Rudia tena.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa pamoja na Haruni Huko barani.
huko barani. Mstari wa 3.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri.
Ndiyo. Ni bora tungelikufa kule Misri kwa mkono wa Bwana,
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria
Pale tulipokuwa tumeketi pale karibu na zile sufuria za nyama,
Tulipokula vyakula hata kushiba.
Tulikuwa tunakula vyakula vingi mpaka na kushiba.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Ndio, Ndio.
Nasema niishie wapi?
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Mkono wa Mungu umewaondoa kutoka katika nchi ya kitumwa waliokuwa wanakaa. Wameshuhudia kwa kuona kwa macho yao mapigo ambayo Mungu aliyeachilia juu ya Farao. Haleluya. Walipoianza safari yao haikutosha, wameuona mkono wa Bwana ukiwatetea. Na zaidi ya yote wameiona neema ya Bwana ilivyoipasua bahari na wao wakapenya. Haikuishia hapo tu, wameshuhudia kwa macho yao baada ya wao kuokoka katika ile bahari, Farao na jeshi lake wakaangamia. Haleluya. Lakini bado katikati ya safari, katikati ya njia, katikati ya wanakokwenda, wanarudia manunguniko. Tuelewane vizuri ili tukiwa tunavuka tuvuke vizuri. Haleluya. Wanarudia wapi? Kana kwamba hawajawahi ona chochote ambacho Mungu amewatendea. Hawajawahi sikia habari za yale mapigo ambayo Mungu aliachilia kule Misri. Hapo ndipo tumepotezea baraka yetu. Tunapiga hatua, tunapiga hatua, tunapiga hatua, alafu tukisimama tunasema mbona tumuoni Mungu? Haleluya. Kuna mtu ni ushuhuda mahali hapa. Mungu amemtendea mambo makubwa, lakini anapopita kwenye hali fulani anasema mimi Mungu nimemkosea nini? Umesahau kuna wakati ulikuwa unatafuta kazi, Bwana akakupa kazi. Ribosika. Umesahau ulikuja unalia, Bwana amekufuta machozi. Raba risekata. Kuna mwingine ulikuja hauna mtoto, Bwana amekupa mtoto. Ulikuja una magonjwa na Bwana amekuponya. Lakini unapofika mahali unasema Mungu yuko wapi? Ni bora nirudi tu kule kwa waganga. Ni bora nikae tu nyumbani. Ni bora niache kuomba. Bora niache kufunga. Hata sadaka tu niache kumtolea Bwana. Hapo ndipo tumepotezea baraka zetu. Na hauhitaji kuponywa mwilini, unahitaji kuponywa rohoni. Haleluya. Hicho ni kifungo cha rohoni, au kwa jina lingine naweza nikaliita ni shambulio. Kwamba Mungu ameona huyu mtu imempasa kutoka mahali hapa, lakini shetani naye ameona huyu mtu atakapotoka hapa atakuwa ni ushuhuda. Kwa hiyo ametengeneza shambulio, na lile shambulio limewekwa ndani ya moyo, sio nje, limewekwa ndani ya moyo. Na lilipowekwa ndani ya moyo, limepoteza kusikia kwako, limepoteza imani yako, limepoteza kuona kwako. Na sasa unaona Bwana atakutendea. Ikubali imani ya Mungu ikunyanyue na upokee baraka yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo tunapopoteza. Hapo ndipo tunapogairisha. Kuna wengine wamebadilisha mifumo ya ibada. Ulikuwa ukija Jumatatu mtu unamkuta, ukija Jumatano unamkuta, ukija Ijumaa unamkuta, asubuhi saa 3 unamkuta hapa anaunguruma maombi, lakini amebadilisha kwa ajili ya changamoto ya maisha. Nisikilize nikwambie, changamoto unayopitia haibadilishi wema wa Mungu kwenye maisha yako. Hali unayoipitia haibadilishi yale mawazo ya Mungu kukuwazia mema. Yeye anakuwazia mema tu, hata kama unapita kwenye wakati mgumu, hata kama huoni kile unakokwenda, lakini haibadilishi mwana wa Baba. Yaani wewe ndio unagairi, yeye hajagairi bado. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haibadilishi. Yaani umebadilisha mfumo wa kuja ibadani ni wewe, lakini yeye hajabadilisha. Ahadi aliyoiweka ndani kwako ni hakika na kweli na ataitimiza. Ni wewe ndio umegairi, lakini Mungu wangu hajagairi. Nisikilize nikwambie, kuna siku nilikuja hapa ibadani, ilikuwa ni ibada ya Jumatano. Nimepigwa Nimechoka, ninalia. Nilipofika hapa mbele, kuhani anaombea, akaniambia nisikilize. Haleluya. Ulivyopita katika ngumi ya tosha, lakini ninaamini atanifuta machozi, kumenifanya sasa ninaishi ndani ya baraka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenyewe hakubadilishi, ila ni sisi ndio tunabadilisha. Tunabadilisha mifumo, yani mifumo ya kumtumikia Mungu. Kuna mtu amechoka, alikuwa na utaratibu wa kuomba nyumbani kwake, lakini haombi tena, amepoteza baraka yake mwenyewe. Hebu sema, mimi ni chanzo cha kupoteza baraka yangu. Ribosika randa raboseki yatakapa. Nimekwambia neno la kwanza hivi, Mungu hadhihakiwi. Hapandacho mtu ndicho atakachofanyaje, atakachovuna. Nisikilize nikwambie, hiyo mitego unayoiona ndani kwako ni adui ametuma shambulizi. Lile shambulizi limebeba.